GEVIDO TV Singeli mabegani. Mabegani.
Usha boy vd videoboy.com baba JJ. Bwana nipo wakulungwa wenyewe. Umi mambo mzima.
Poa mzima.
Mbona mmekaa kisharishari?
45 hapa.
Lati mambo, Lati bye mambo.
Kama kawa.
Swali.
Ile.
Mmekaa mguu wa kutoka kwa ajili ya ngumi ngumi.
Tupo live.
Mpo live. Umi, changamoto ni nini hasa mniambie? Mpaka ugomvi yani unaiti sana mtandaoni, shida ni nini?
Ugali.
Ugali. Kisa nini? Sababu ni nini?
Kacheza na ugali wetu.
Ugali imekuwa vipi? Mtu ambie.
Si kama hivyo. Kachunganisha na PM Furniture. Mpaka dakika hii watu kazi zipo mguu nje mguu ndani, hatuelewi yani.
Okay.
Nimenuniwa na bosi.
Mmenuniwa na bosi. Mtu ambaye mlisema kwamba sijui video sijui kafanya nini, mtu sababu ni nini? Maana naona mwenyewe naingizwa kwenye mkumbo ambao sipo.
Wewe siku ya party ya Dylan ulimuoji pale nje na mume wake, si mume wake si bwana wake.
Bosi wako.
Ndo hivyo hivyo. Ulivyomuoji pale nje kuna maneno kayaongea ya kutukandia sisi. Ila wewe hiyo video hujaiposti. Sisi tumeipata kwa sababu kuna mtu alikuwa nyuma na amerekodi. Na sisi tuna kamera kila sehemu.
Gevido TV Singeli mabegani.
Au bosi wako kaomeza chini chini.
Bosi hawezi kutoa siri, lakini kuna mtu.
Mabegani.
Maana ni kweli ni interview nimeifanya, lakini katika kubalance maneno haiwezekani bwana kugombanisha, afu nyie ni damu damu. Eh? Kwa nini mnagombana?
Damu damu? Mimi yule sio damu yangu. Damu yangu hiyo hapo.
Lati.
Oya.
Mwana usana na Lusita ujue. Afu mnaenda kufanana sasa.
Mimi damu yangu Umi kani.
Ah, Umi damu yako. Eh?
My blood.
My blood.
Yeah.
Mwisho wawili, watatu nusu.
Kwa maana yake sasa nyie sasa mfano sasa hapa angekuwa na nani mngenaye sawa? Ungekuwa wewe Umi au Lati, mnge nani angekuwa ambaye mmoja angetolewa afu mngeenda sawa sana, nani angekuwa ambaye anaivana naye?
Nani kasema hakuna BFF kikojozi.
Afu niambie kauli ya kikojozi inatokana na nini? Wewe Umi. Alimwaga kwako inaonekana.
Godoro lipo
Hiyo siku ilikuwaje kwaje? Alikimbia ilikuwaje kwaje mtu ambie?
hiyo siku kaja shoga yangu nakuja, maana huko kwetu leo sielewi, niko mwenyewe. Nikamwambia fresh njoo basi.
Kwa wapi Kigamboni huko?
Fresh njoo, mimi mwanangu mwenyewe hayupo na dada kazi wamesafiri. Njoo akaja. Kuja mpaka hapa tukakaa tena tukashinda shinda jioni tukapumzika. Hakulewa, hakunywa hata soda zaidi ya maji. Nashangaa kumekucha, godoro limeloa, linachurula.
Hivi unamjua Video Boy wewe?
Nikamwamsha shoga yangu, vipi mbona mambo umeachia?
Baba JJ.
Mbona umebwanda? Hamna, Umi, sijui nini. Mimi tena kaona sio kesi. Bahati mbaya. Mimi mwenyewe bahati mbaya sijawahi, lakini bahati mbaya inatokeaga.
Bahati mbaya mara moja yani.
Nikaamua tu kulivungisha ili swala. Lakini hilo swala la kikojozi nishai kuambiwa muda tu kwamba yule binti ni kikojozi.
Before.
Ila kwa sababu rafiki yangu nikaamua kumvumilia.
Lati, hem tuambie hivi ukisema umzungumzie kwa dakika moja Lusita unamzungumzia vipi? Maisha ambayo mlikuwa naye mnaishi mpaka sasa hivi mmegombana naye, ni mtu aina gani?
Mapepe sana, waluwalu, wage wage.
Nini maana mapepe, nini maana wagwe wagwe?
Aje tuweza. Yaani atuwe sehemu moja kwa kaa naye.
Kafanya?
Kama najua kidogo sana.
Tulibala.
Wewe mtu kubadilisha wanaume hao.
Sijui.
Hamjui?
Mimi nilikuwa sitaki akae karibu na bwanangu kwa sababu namuona kama
Atamchukua bwana. Before alikuwa anatoka na Chami, Chami sikuoni Chami. Ilikuwa vipi mahusiano yao yalikuwa yanaenda vipi? Kinaga ubaga au alikuwa anaiva sana?
Mimi ninavyojua Chami ana mwanamke wake, sio yule. Mzuri bara shombe shombe, mtoto mweupe.
Mtoto wa Kiarabu.
Pambe vipi?
Lati. Mimi nakuona kama wewe mpole sana hivi.
Mimi action ndo naziweza.
Action naziweza. Kwa maana hiyo tarehe mliopanga ndo wananiambia yani kitanuka.
Mimi action ndo naziweza, cha kwanza kuongea ongea sana siwezagi.
Kunja ngumi.
Nikiongea zangu pointi 2 3 inatosha, afu maneno natupa huko, vitendo ndio vinafuatia.
Kwa maana yake kwamba mfano sasa imetokea sasa tumempigia simu sasa hivi hapa. Tumempigia simu, mnaniongea na kumwambia.
Kikojozi, achana na sisi tukutane tarehe 24.
Wewe jirani Rumi, unaongea kumwambia.
Akawa kutulia.
Je, nikimpigia simu nitaweza kuongea naye?
Jamani sisi tunamuogopa, yani sisi tumuogope, yani wewe hebu mpigie kwanza. Mambo sio mengi.
Video tupo tayari kwa lolote.
Bwana nampigia Lusita. Maana ndugu zangu naona wanatetemeka hapa.
Nani kasema?
Umi unatetemeka.
Nani mpigie babu, mimi sijali afu siwazi.
Hivi unamjua Video Boy wewe?
Napenda hizo mambo.
Baba JJ.
Unaita
Fresh tu hapo wenyewe.
Nampigia Lusita tusikie mambo kama mambo.
Ungesema hata kikojozi hapo.
Wewe naye
Wewe subiri, useme jina lake.
umemsevu vizuri.
Au anaogopa na maana apokei. Anaitwa Mrs PM.
Ni mmoja tu yani hivyo.
Mambo vipi?
Poa.
Eh bwana, na issue nataka nikwambie, kuna mtu nataka ongee nawe hapa, anakukubali huyo.
Nani?
Huyo hapa, hebu ongea naye.
Kikojozi mambo baby. Uache kukojoa.
Huko wakati nilikuwa nisikize, nisikilize maana simu zangu pokei. Yaani wewe uko mwenyewe, nisikilize, uko mwenyewe, nisikilize.
Kwa mambo hata kukojoa. Yaani wewe ukija kuongea na mimi nikusikiza nini kikojozi babu?
Nakutaka tarehe 24 uje. Yaani alokushauri alokushauri alokushauri
Godoro langu nalitaka tarehe 24.
Kichambo cha wewe, kichambo cha Rumaiza kija kutosha.
uje yaani nisikilize sasa, subiri nikwambie. Kokote utaponikuta nikimbie.
Wewe unaongea nini wewe chamba chamba umbea kikojozi babu wewe?
Kokote
Umepemendwa mdomo usipoongea vizuri.
utaponikuta nikimbie, nisikilize wewe, kokote utaponikuta nikimbie. Alafu tarehe 24 alokushauri mwambie hivi.
Tarehe 24 ni moja tu.
Alokushauri tarehe 24 mwambie hivi. Yaani sio sema, yaani nisikilize.
Cha kusema huna, acha kukojoa.
Kokote nyamaza, kokote mwambie wewe mwenzako.
Kindumbwe ndumbwe chali, kindumbwe ndumbwe chali,
Kokote utaponikuta,
Charia
kindumbwe ndumbwe.
kokote utaponikuta.
kikojozi we.
Yaani mimi siongei sana, kokote mtaponikuta.
Tunakuja tarehe 24 na godoro lako lokojolea ulipe jipya.
Godoro langu 324,000.
Nikimbie kokote mtaponikuta. Nyote mnachamba nini live? Sasa nitambe, yaani nitambe, yaani sio nisemeje? Face to face.
Useme nini na kikojozi?
Kokote utaponikuta, yaani yaani nimeshamaliza, kokote
Au mbele mdomo mkubwa.
Vile hebu ngoja kwanza hiyo simu, maana mimi simuelewi.
utaponikuta. Yaani kokote utaponikuta, yaani kokote utaponikuta, yaani
Mimi mwenyewe naona
Changanya. Jua ilivyokuwa kali
kokote.
Lusita,
Yaani nikimbie, yaani kokote,
changanya.
Lusita.
nguni.
yaani sasa mwambie na wewe mwenzako, kokote.
Lusita.
Hebu kwanza simu babu.
Lusita.
Yaani kokote mtaponikuta, yaani kokote, yaani nipo na nyie.
Yaani wewe fresh alafu Jumapili hapa tutakutana kwa nani yule?
Bwana, yaani nisikilize nyie mnakuwa yaani nyie mnataka umbea, yaani sasa subiri.
Nani? Kwa Jisto.
Tunarusha kwa jisito moja 24.
Niambieni mpo wapi? Niambie mpo wapi nije? Niambieni mpo wapi?
Wewe kwangu pajui, ulipokojoa pajui. Ulipokojoa pajui.
Niambie, yaani nisikilize, yaani nisikufiche. Kokote utaponikuta, nikimbie, kokote utaponikuta.
Ulipokojoa pajui, njoo mbande ulipokojoa, godoro lile pale nimelianika.
Sijamaliza. Yaani sijamaliza. Yaani sikilize kokote.
Linachulula mpaka leo.
Yaani wewe kama umbea, yaani ongea, yaani wanataka yaani nisemeje?
Bosi wangu ana kazi jamani.
Nisikilize, yaani nyie nawatamani, wakati naambia nawatamani.
Bosi wangu ana kazi PM.
Baba JJ.
Mikojo leo kuivumilia mahi. Hapana, mimi siwezi kuvumilia.
Utajua mwenyewe, yaani kokote nitapowakuta, yaani kokote nitapowakuta.
Lusita.
Waambie hao ndugu zako, kokote nitapowakuta. Anipokee simu zangu kokote nitapowakuta.
Wewe nipokee simu yako unataka kuongea nini na mimi wewe? Lipa godoro alafu tutaongea.
Yaani ndio hivyo kokote utapo, yaani sina kuongea, sina kuongea.
Lipa godoro langu alafu tutaongea vizuri.
Mimi nishamaliza. Yaani nishamaliza.
Mchonganishi huyo.
Nisikilize, tarehe 24 sisi majiamini wala washauri mwambieni hivi.
Usimalize.
Yaani mpotushauri tuingie pale sivyo. Popote mtaponikuta.
Lusita.
Eti wamekusaga.
Tukutane Jumapili kwa G-Store.
Yaani tena yaani wasije, yaani tena wasije.
Anakuja vizuri.
Wasije. Yaani waambie wasije.
Tunakuja afu na tuachi ndala.
Ah, poa, yaani tutakutana.
Utaacha wewe hizo ndala.
Kwa sisi ni people tutakutana.
Sio misamba tu.
Sio ni sio tu. Yaani tutakutana, yaani kokote tutakutana.
Eh bwana, wewe unaitwa Lusita. Ndugu zangu wewe na nyie pambe. Eh? Hem, kuja ngumi, kuja ngumi. Kuja ngumi.
Alafu unajua nikwambie kitu? Mimi hapa. Pembeni yangu hapa. Hebu angalia vizuri. Kwa kila mtu ana nafasi yake. Mimi nikishika nywele, huyu anapiga za uso. Yaani mimi namshika huo.
Alafu mimi sina ngumi za kike, sijui za kiume.
Za kiume. Sugu zipo sugu.
Sina sugu ila napigana kama ndonga, yaani napigana kama chizi.
Wewe unapigana kama mibangili.
Kaa chizi vile.
Sina ngumi za kike, sijui kushikana vijora kushaniana, sijui kushikana hapa na hapa. Mimi nikipeleka napeleka kweli na kisha mtu kana damu. Lembe.
Bwana, ugomvi huu asiingilie mtu yoyote maana hamna kuingilia mtu.
Hana kuingilia mtu.
Na hii sio kiki, labda double kiki.
Imake imewashwa haiwezi kuzimwa.
Imewashwa, haiwezi kuzimwa. Watu wanasema oh kiki kiki sio kiki.
Na tuambieni kwamba kwa watu ambao wanahitaji kuwapa kuja tarehe 24, utaratibu upoje? Shingapi?
Kijora jamani, kijora tuliweka 10,000 lakini kuna watu ni wengi sana.
Watu wengi.
Kwa hiyo tumebadilisha. Kijora kitakuwa 15,000 kwa 20,000. Sijui wanaelewa pambe zangu wenyewe wanaelewa. Ehe, kama nilikata uzi wako wangu lazima kuukata. Kama sijawahi kukata, kama unaweza kukata kwangu pia hamna shida.
Fresh. Bwana, hawa watu wabadi sana ise. Wisho Boy Vidi, videoboy.com, babake na JJ.
Unaenda kuwa mtu.
Gevido TV Singeli mabegani. Mabegani.